God is good.
God is good and that is nature. Wow. So me, I want to appreciate all those that have stood before here and have led us through prayers, even through worship. Kwa hivyo mbarikiwe zaidi na zaidi. Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri siku ya leo kwa kutupa uhai na pia afya njema, na kwa hivyo Yesu ndio kila kitu pia katika maisha yetu. Amen.
Amen.
So asubuhi njema, nimeokoka, nampenda Yesu akiwa mwokozi wa maisha yangu. So haraka haraka wacha tuende katika somo langu. Somo langu la leo ni kuhusu pia familia, pia ku contend ama ku rise up even for your family, because destiny si wewe tu peke yako, ama hatima si wewe tu peke yako, bali ni ya kila mtu ambaye ametoka katika lineage yako ama katika bloodline yako. Kwa hivyo my topic today is for my family, my responsibility. My family, my responsibility, ama my family, my mandate, ama pia utangulizi wake ni contending for your family ama contending for your bloodline or your generation. Ni kuombea familia yako, ni kuombea wale siblings zako. Kwa hivyo hatima si wewe peke yako utafika. Hapana, ukiangalia hata Abrahamu aliambiliwa baraka, lakini baraka haikuwa peke yake. Hiyo baraka yake ilikuwa ya kizazi na kizazi chake. Tunaona hiyo baraka bado iliendelea kwa Isaac, iliendelea kwa Jacob na ikaendelea pia kwa the 12 tribes of Israel. Amen. Na kwa hivyo jambo moja pia ambalo unafaa kujua kwamba haukuchagua ile familia pia ambaye wewe uko siku ya leo, haukuchagua ile bloodline ama ile lineage ambao uko siku ya leo. Kwa hivyo haukujichagulia pia wazazi ama haukujichagulia pia mama ama ule baba. Kwa hivyo ni Mungu ama ni mbingu iliweza kuchagua ile familia ambayo utakuwa. Amen. Kwa hivyo Acts 17:26 inasema aje? And he has made from one blood every nation of men to dwell on all the face of the earth, and has determined their pre-appointed times and the boundaries of their dwelling. Ya kwamba he has made from one blood. Kwa hivyo yeye ndio amefanya kwamba kutoka kwa ile bloodline kutokee mataifa ama kutokee wanadamu. Kwa hivyo hiyo familia uliyoko ni Mungu alikuweka mahali pale. Zile struggles ama zile patterns ambazo pia ziko katika ile familia ni Mungu alikusudia kwamba ni wewe ndio utakuwa solution ama ni wewe pia utakuwa intercessor wa hiyo familia. Amen. Kwa hivyo that means that that environment, that generation, that family that you came from, it was not accidental, it was heavenly intentional. Kwa hivyo ilikuwa intention ya Mungu ya wewe ukuwa katika ile familia. Amen. Kwa hivyo sometimes pia tuna desire kutoka ile familia mzuri, yani kwa hivyo unaweza desire, yani unaona familia mzuri, unaona ile mambo ambao wako nao mahali pale. Kama mimi tuseme labda nilikuwa natamani kuna familia moja ni pia nilikuwa natamani, yani ulikuwa unaona hii familia kuna mambo mazuri, yani hawakosi kitu chochote mahali pale, yani mambo yao ni mazuri, lakini sikuwa najua kwamba pia sisi ya kwamba maybe kuna ile greatness ama kuna kile ambacho kilikuwa kinatuma tupitie hii mambo yote. Kwa hivyo Mungu alikuwa ametumiwa kuwa familia ya Levi ama familia ya Walawi. Amen. Na kwa
Amen. Amen.
hivyo sikuwa najua maybe hiyo ndio maybe kuna hatima mzuri ambayo Mungu ametuwekea. Amen. Kwa hivyo you may have been born in a family that is full of struggle ama rejection ama poverty, but that is where heaven planted you. Amen. Kwa hivyo ni vizuri pia kujua kwamba salvation was not just for your self benefit, but it was also for your whole family ama your whole generation. Amen. Salvation isn't just living holy ama going to heaven or ama eternal life. Kwa hivyo wokovu si wewe tu, yani kupokea wokovu, yani upate hiyo maisha ambayo ni ya baadaye, maisha ya kwenda mbinguni, lakini wokovu ni wewe na kizazi chako ama familia yako. Amen. Kwa hivyo when you got saved, something happened in the spirit. Kwa hivyo pia wakati uliweza kupata wokovu, kuna mambo iliweza kufanya pia kule rohoni, ukaweza kudeclare war between those Watu those family patterns ama generation altars ambazo pia zilikuwa zinanena mahali pale, na kwa hivyo you broke agreement. Kwa hivyo ukaweza kuvunja ile maagano pia ambayo ilikuwa imewekwa mahali pale na wale watu wa zamani wa kizazi chako. Wakati uliweza kubreak kupitia salvation, uka declare war. Kwa hivyo you are not saved to escape hell, you are saved so that you can become a deliverer in your family. Kwa hivyo hata ile wokovu ulipata haikuwa coincidence, haikuwa ati by chance, lakini ulipata ile wokovu ili uweze kudeliver your family. Amen. Acts 16:31 inasema aje? So they said, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Kwa hivyo hapa notice one thing, ya kwamba neno linasema believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, ya kwamba utaokolewa na kizazi chako ama na nyumba yako. Kwa hivyo wokovu usiwe wokovu, haukupata tu wokovu by coincidence ama by chance, kwa maana Mungu alikuwa anataka wewe ndio utakuwa suluhisho, ama wewe ndio utakuwa deliverer, ama wewe ndio utakuwa family intercessor, ama wewe utakuwa shoka la vita kwa familia yako. Amen. Ama juu ya siblings wako na wale ambao umeitanishwa na wao. Amen. Kwa hivyo Mungu akaweka hiyo desire ndani mwako ya wewe kupata wokovu ili wewe uokoe familia yako, uokoe siblings zako, uokoe brothers zako na uokoe sisters zako.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hivyo God brought you into the light so that you can carry your family out of that darkness.
Amen.
Kwamba Mungu akakuleta kwa light, ama Mungu akakuleta kwa mwangaza ili wewe uweze kuondoa hiyo giza ambayo iko kwa familia yako. Kwa hivyo in every family kuna kuanga na ule mtoto mmoja ama that one child that who goes through more pain than others. Pia sisi tume notice ama tushaipitia mambo kama haya. Wakati Mungu amekuchagua kama deliverer, kuna ule mtoto mmoja ambaye huwa anapitia, yani anapitianga uchungu sana kuliko wao wengine. Kuna ule mtoto pia huwa ana experience rejection, yani unapata pia mzazi wako yani hataki kuona, watu wenyu hataki kuona, yani hakuna mtu anataka kukuona. Kwa hivyo hiyo ndio kwamba you have been chosen to be a deliverer in your family. You are misunderstood by others. So kwamba hakuna mtu anataka kukuelewa, yani haueleweki mahali pale, yani ile mambo pia unafanya, yani wewe si mtu, yani hakuna mtu anataka kukuelewa, yani wamekutenga. Kwa hivyo you feel different. Ya pia una feel different ya kwamba wewe si kama watu wengine, yani unasikia ndani mwako yani kuna kitu ambacho yani si same na wao wengine, si same na brother zako ama sister zako, ya kwamba wewe kuna ule ambaye pia umeanza pia kuona ndoto, umeanza pia kuona maono, jua kwamba you are the one that has been chosen to deliver your family. Pia ukiangalia akina Joseph alipitia rejection, Joseph alipitia kuchukiwa, na Joseph alipitia pia kuuzwa, kwa maana yeye ndo alikuwa deliverer wa familia yake. Amen. Kwa hivyo you didn't receive salvation by coincidence, you were saved to deliver your house. Kwa hivyo hiyo salvation ama wokovu ulipata si wewe ati ulisema siwacha mimi niokoke. Hapana, hiyo salvation ama hiyo wokovu ulipata ni wewe, ni Mungu alikuwa anataka kuchagua ili you intercede ama you contend ama you be a deliverer for your family. Amen. Joseph was hated by his brothers, rejected by his family, sold into prison, dreamed others bowing to him, jailed in prison, but these were the signs he was a deliverer of his family. Kwa hivyo tunaona pia Yesu alipitia haya mambo yote, lakini yeye ndio alikuwa deliverer wa familia yake. Amen. Genesis 50:20 inasema aje? But as for you, you meant evil against me, but God meant it for good in order to bring it about as it is in this day to save many people alive. Kwa hivyo kuteseka kwa Yusufu, it was not, haikuwa adhabu, haikuwa punishment mahali pale, lakini ilikuwa yeye kumtayarisha kwa ajili ya ile hatima ama kwa ajili ya ile purpose juu ya familia yake Mungu alikuwa amemteulia. Amen. Kwa hivyo sometimes pia tunafika wakati tunauliza Mungu, kwa nini nasuffer ama kwa nini pia nateseka, kwa nini mimi nateseka hivi? Ukiangalia kama kuna mtoto mmoja pale social media na ametrend sana, anaitwa Tito. Huyu ni mtoto ambaye yani Alichukuliwa kwa video akipika ugali mahali pale, na kwa hivyo yeye ndio alikuwa breadwinner. Mama yake alikuwa ule mtu wa kukosa family plan yetu, mtu alikuwa anaenda anazaa, anaenda anazaa. Kwa hivyo huyu kijana alikuwa first born, na huyu kijana ndio alikuwa anashughulika, anaenda kuokota hizi machupa pale dump sites, anaenda kuuza, yeye ndio analipa rent mahali pale, yeye ndio yani analisha wale siblings wake. Lakini wakati wa Mungu ukifika, huyu kijana akaweza pia huyu kijana yani akaonekana kwa TikTok na baadaye akaweza pia kuchangiwa na watu, akachangiwa more than millions, pia akapewa nyumba na rais juzi juzi tu. Kwa hivyo huyu ni mtoto ambaye yani ukiangalia maisha yake, yani amepitia mambo magumu, yani hata kukula ilikuwa shida, yeye ndo ameaminiwa yani katika familia yake, lakini huyu ndo aliinuka kama deliverer, yeye ndo aliinuka kama intercessor na akaweza pia kukomboa siblings wake. Kwa hivyo na kupitia hiyo akapata baraka, na sasa hii hawalali njaa, sasa hii wako na nyumba mzuri. Amen. Kwa hivyo saa zingine unaweza jiuliza kwa nini, kwani mimi niliumbwa nipitie mashida, ama mimi kwetu ndo nilizaliwa tu nipitie mashida? Hapana, wewe ndio unapitia ya mashida kwa maana wewe ndio intercessor, ama wewe ndio deliverer, ama wewe ndio shoka la vita kwa familia. Ukiangalia pia Joseph si alipitia ya mambo. Ukiangalia Daudi alikuwa rejected, lakini yeye alikuwa deliverer wa familia yake na akaweza pia kukomboa familia yake kwa poverty na mambo kama. Amen. Kwa hivyo ishara za kujua kwamba wewe you are the one, ama signs that to know that you are the one that God has chosen. Number one sign, you suffer too much. Unapata unateseka sana sana hata kuliko wao wengine. Unapata yani umerejectiwa, unapata yani hakuna mambo mazuri, hata kusoma ni shida, wewe umewekwa kando, wengine wasome, wewe ndio unatumika sana katika ile familia. Number two, you get misunderstood, ya kwamba hueleweki. Number three, you carry burdens for your family. Wewe ndio uko na ile uzito, yani unaangalia mama yako, unaangalia mzazi wako, unaangalia watoto yani wale siblings wako ama brothers wako, zile mashida unapitia, na kwa hivyo yani unakuwa na hiyo uchungu ndani mwako, yani unakuwa na hiyo pain ndani mwako, yani unakuwa na hiyo uzito wa pain, wewe ndio umechaguliwa. Kwa hivyo number 4, you desire change. Kwa hivyo wewe yani ishara pia kujua kwamba umechaguliwa, yani unatamani mabadiliko, unatamani kuona maisha yako yakibadilika, familia yako ikibadilika, kizazi chako kikibadilika, ndugu zako na madada zako wakibadilika. You notice even strange patterns. Wewe ndio unaona zile patterns ambazo ziko katika familia, unaona zile patterns ya kwamba umaskini, divorce, mambo kama hayo, yani unaona ile pattern ama ile mizunguko iliyo katika familia yako. Hii ni ishara ya kwamba wewe you are the chosen, ama you have a calling to intercede for your family. Amen. Kwa hivyo salvation is generational deliverance. Kwa hivyo when God saves one person in a family, it is not saving an individual, it's saving for a whole generation. Kwa hivyo when I rise, even others will rise. Kwa hivyo when I'm blessed, even others will be. Ukiangalia Abraham, kizazi chao chote kilikuwa kimebarikiwa. Amen. Genesis 12:3 inasemaje? I'll bless you those who bless you, and I'll curse him who curses you, and in all your families of the earth shall be blessed. Kwa hivyo all the families through Abraham kupitia kina Isaac, kina Jacob, the tribes of Israel, ukiangalia wote ni watu walikuwa wamebarikiwa. Amen. Kwa hivyo through Abraham, hapa ndio tunaona the 12 tribes of Israel that were praised.
Amen.
Kwa hivyo ukiangalia pia Daudi, David fought Goliath, but that victory changed his family name. Kwa hivyo tunaona pia wakati pia Daudi alipata ushindi, ikaweza pia kubadilisha jina la familia yake mahali pale, na kwa hivyo through David victory, kulikuwa na lineage ambayo pia Yesu alikuja baadaye mahali pale. Amen. Kwa hivyo you are not saved for yourself, you are saved to open doors for other families, for your generation, for your family, ama for those that will come after you.
Amen.
You are saved even to break cycles ama patterns ambazo pia unaona ziko katika familia yake, maybe ni addiction, sexual immorality, polygamous, mambo kama hayo. Number 3, you break evil altars. You are saved even to break evil altars. Zile madhabahu pia ambazo ziko zinatawala mahali pale. Kwa hivyo you are saved even to rewrite your family history. Kwa hivyo wewe ndio umeaminiwa kubadilisha historia ya familia yako. Amen.
Kwa hivyo wewe ndio umeaminiwa mahali pale kubomoa zile madhabahu ambazo zinatawala mahali pale tu.
Amen.
Tuseme mfano kama mimi pale pia nimeitwa ile jina ama jina Mwangi, kuna ndoto mingi pia ambao naoneshangwa mahali pale. Kwa hivyo maybe I do not know, maybe mimi ndio nimeaminiwa yani kubomoa ama kuweza kuharibu zile vitu ambazo ziko mahali pale. Amen. Kwa hivyo you are the one that is going to break those family patterns.
Amen.
Kwa hivyo wewe ndio umeaminiwa kuharibu hizo family patterns ziko mahali pale. Kwa hivyo what are family patterns ama spiritual cycles? Hizi ni mizunguko za familia. Amen. Kwa hivyo patterns ni nini?
Amen.
Ni vitu ambazo zina repeat kwa family. Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo zina repeat kwa family. Maybe ni poverty, unapata maybe grandfather alikuwa poverty, alikuwa na poverty, huyu na yeye son amechukua ile spirit of poverty, ile grandchildren na yeye amechukua these spirits of poverty. Kuna divorce, kufa mapema, unaona premature death, unapata watu wanakufa mahali pale, yani mtu akifika 21 years ama 25 years unapata amekufa, kwa maana hiyo ni pattern ambayo ilikuwa hapo awali. Amen.
Amen.
Unapata failure, pia addiction, unapata watu wanakunywa pombe, yani unapata guka amekunywa pombe, huyu mwana na yeye pia yeye amekunywa pombe, inaendelea ni kiza hiyo, yani ni cycle ambayo itaendelea na isipobreakiwa itaendelea, itaendelea, itaendelea ikiwa na nguvu zaidi. Amen. Kwa hivyo pia mimi most of the time I receive those visions, kwamba visions of where I come from ama yule ambaye pia nilitanishwa na hii jina.
Amen.
Kwa hivyo nisiposimama kubreak hizo altars ama kubreak hizo patterns ambazo pia zinatawala mahali pale. Sasa hii kama pale tuseme kuna pattern ya divorce sana sana. Ukiangalia mahali pale, ukiangalia firstborn, yeah, divorce ilikuwa impate lakini haikumshika. Ukiangalia second born, divorce haikukuja lakini kifo ya mume wake ilikuja. Ukiangalia third born, sijui nini, lakini ukiangalia yani hakuna ndoa ambayo imesimama katika hiyo familia. Kwa hivyo hiyo ni pattern ya divorce ama the death of husband inaendelea mahali pale. Kwa hivyo mtu asiposimama kuintercede ama mtu asiposimama pia kubreak hizo patterns, zitaendelea pia kwa grandchildren na ama grand and grandchildren. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna kitu pia, kuna vitu ambazo pia zinafuata family, hizo nimesema ni patterns ama cycles ama some behaviors.
Amen.
Ukiangalia, tutaangalia kwa maandiko patterns ama tutaangalia kwa maandiko cycles ambazo pia ziliweza kuhappen. Kwa hivyo patterns zinaweza kuja kama facial behaviors, zinaweza kuja pia kama behaviors. Kuna katabia ka kudanganya, unapata huyo mwingine amedanganya, unapata huyo mwingine. Tutakuja kuangalia kwa maandiko. Kwa hivyo unaweza pata pia mtu yani umepata tu na mtu useme kwamba kwao ndoa haisimami, kwao ndoa haisimami. Hiyo ni pattern. Ukipata yani familia yao yote hakuna ndoa ambayo ilisimama mahali pale, ama kwao hakuna mtu ashaipitisha 21 years. Kuna testimony moja ya apostle moja, anasemaga kwamba after every yani hakuna mtu kwao alikuwa anafika 21 years. Mtu akifika 21 years anakufa ama anakuwa mad ama anakuwa mwenda wazimu. Na wakati alipojua hii family pattern, aliweza kuintercede, aliingia deep fasting and prayers na akaweza pia kuombea familia yake, na kutoka hapo yeye ndio alikuwa next akufe, lakini wakati aliweza kusimama hii pattern ikaweza kubreak. Kwa hivyo unaweza kuwa umeitwa, unaweza kuwa na mwito, lakini bado kuna patterns ambazo zinakufa, na usiposimama hizi patterns hazitaweza kuondoka. Amen. Kwa hivyo kuna two types of patterns, kuna positive na kuna negative patterns. Positive patterns ni 2 Timothy 1:5. Hapa ni examples ambazo pia tutaona. When I call to remembrance the genuine faith that is in you, which dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I'm persuaded it is in you also. Kwa hivyo hapa tunaona ni Timothy, ile imani ambayo ilikuwa na shosho yake Lois, hiyo imani bado ikatransfer kwa mama yake Eunice na pia kwake. Kwa hivyo hii ni positive pattern. Kwa hivyo positive pattern ni zile patterns za baraka. Kama sahii kwa mfano ukiangalia pia yule mhubiri alienda Billy Graham, alienda sahii watoto wake wanahubiri na pia watoto wa watoto wake bado wanahubiri. Kwa hivyo hiki ni kizazi ambacho yani kuna pattern ya baraka mahali pale. Number 2, kuna negative pattern. Hapa kuna tutaona ile Abraham pattern, Genesis 12:11 to 13.
Genesis 12:11 to 13. Hapa kuna pattern ambayo pia tutaweza kuona. Genesis 12:11 to 13. Genesis 12:11 to 13. Genesis 12:11 to 13 inasema, And it came to pass when he was close to entering Egypt that he said to Sarai his wife, "Indeed I know that you are a woman of beautiful countenance. Therefore it will happen when the Egyptians see you that they will say, 'This is his wife,' and they will kill me, but they will let you live. Please say you are my sister, that may be well with me for your sake, and that I will live because of you." Kwa hivyo hapa kulikuwa na pattern of lying, ama kulikuwa na mizunguko ya kudanganya, na pia ikatransfer bado Abraham akaendelea kudanganya. Genesis 20 to 2, hapo utajisomea. Bado hii pattern ikaendelea kwa Isaac, Genesis 26 6 to 7. Hebu angalia Genesis 26 6 to 7. Kwa hivyo hii ni pattern ama aka ni ka behavior ambayo pia Abraham alikuwa ameanzisha ka kudanganya. Na ukiangalia Genesis 26 6 to 7 nasema, "So Isaac dwelt in Gerar, and the men of the place asked him about his wife. And he said, 'She is my sister,' for he was afraid to say, 'She is my wife,' because he thought, lest the men of the place should kill me for Rebekah, because she's beautiful to be." Kwa hivyo hapa pia kulikuwa na pattern of marrying beautiful wives. Ukiangalia kizazi cha Abraham kilikuwa na ile mizunguko ya kuoa wanawake wazuri, na pia kulikuwa na mizunguko ya kudanganya ili asiweze kuuliwa. Kwa hivyo hii ni pattern pia ambayo iliripitiwa pia kwa Jacob. Tunaona this pattern even it evolves even in Jacob. Wakati ukiangalia Genesis 27:19, Genesis 27:19 inasema aje? "Jacob said to his father, 'I am Esau your firstborn. I have done just as you told me. Please arise, sit and eat of my game, that your soul may be.'" Kwa hivyo hapa ni wakati pia Isaac alikuwa anataka kuachilia baraka, akaita wanawake wawili, lakini Rebeka akamwambia, wewe enda fanya hivi na hivi na ukuje upate baraka, kwa maana alikuwa amesikiza vile Isaac walikuwa wanaongea, na kwa hivyo Isaac na Esau walikuwa wanaongea. Kwa hivyo akaenda akapitia njia ya udanganyifu na akaweza kupata baraka mahali pale. Pia ukiangalia pia kupitia kwa Laban, wakati pia Jacob kuna ule mke ambaye alikuwa anapata, lakini Laban akapitia njia nyingine ya kumdanganya. Kwa hivyo hii ni pattern of lying. Kwa hivyo hii ni pattern ambayo iliinuka from protective line to intentional line. Mara ya kwanza walikuwa wanadanganya ili waweze kujilinda, lakini ikaenda kwa intentional. Kwa hivyo the pattern continues even to Jacob's sons. Tunaona Genesis 37 31 to 32, wakati mandugu wa Joseph, wakati walikuwa wamesikia wivu na wakataka pia kumuua Yusufu, na kwa hivyo wakadanganya babake. Kwa hivyo hii ni pattern pia ambayo iliendelea na ikaendelea pia katika kizazi. Amen. Kwa hivyo the pattern started with fear. Ikaanza pia na fear, hakuamini Mungu sana juu ya protection. Number 2, it became a habit, kwa hivyo ikakuwa kama tabia. Number 3, it grew stronger from small to major. Like, kwa hivyo, and finally it became generational from Abraham to Isaac to Jacob and to his sons. Kwa hivyo ikakuwa pattern ya generation. Amen. Kwa hivyo tunaona this family was chosen by God, was blessed, but still carried weakness.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa umeitwa na Mungu na ukuwe na mwito wa juu, lakini bado usipokabiliana na hizo pattern, usipokabiliana na hizo patterns ambazo zimetokana na kwenyu, hii pattern itaendelea na itazidi kuendelea. Kwa hivyo ni vizuri kusimama and to intercede ama ku contend for your family and break these patterns. Amen. Kwa hivyo kama kuna pattern yote pia umenotice, maybe kuna pattern ya divorce, kuna pattern ya death, maybe kuna pattern ya polygamous, kuoa wanawake wengi, maybe kuna pattern ya poverty. Ni vizuri ku confront it ama ni vizuri ku resist it. Amen. Number 2, kuna pattern pia ya Daudi in sexual sin, 2 Samuel 11:2 to 4. Hapa tunaona wakati Daudi aliweza kuona Bathsheba akioga akiwa pale rooftop, na kwa hivyo akaweza kumtamani. Kwa hivyo David lusted for Bathsheba. Kwa hivyo akafungua pattern ya sexual sin. Kwa hivyo 2 Samuel 13:1 to 2 tunaona bado mtoto wake akachukua hii pattern. Amnon loved Tamar his sister, and Amnon was so vexed ama distressed that he fell sick for his sister.
Kwa hivyo akajifanya yeye ni mgonjwa, na kwa hivyo akapelekea, kwa hivyo Daudi akamwambia usipelekee ndugu yako hii chakula. Na wakati alienda mahali pale akaweza pia kumrape mahali pale. Kwa hivyo hii pattern ilianzishwa na Daudi ikaenda kwa Amnon mwana wake. Amen. Na kwa hivyo bado ikaendelea kwa mwingine anaitwa Absalom ambaye alikuwa mwana pia wa Daudi.
Amen. Amen.
2 Samuel 16:22, hapo utajisomea. So they spread Absalom a tent upon the top of the house, and Absalom went into his father concubines. Kwa hivyo akaendea mipango ya kando ya baba yake na akaweza kulala na. Kwa hivyo hii pattern bado ikaendelea kwa King Solomon. Na kwa hivyo tunaona hii, kwa hivyo inaanzanga tu kitu kidogo, lakini inaendanga ikigrow, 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 kwa maana hakuna mtu ambaye ataweza kukabiliana nayo. Amen. Kwa hivyo from father na ikaendelea pia kwa sons. Kwa hivyo kuna ile pattern pia ambayo umenotice ndani mwako. Maybe kuna pattern ya poverty, maybe kuna pattern ya divorce, ya kwamba hakuna ndoa inakaa, yani mtu anafika one month ndoa inaisha mahali pale. Maybe kuna pattern ya death mahali pale, ya kwamba lazima kila mtu, lazima kuna siku ambayo kila mtu, yani kuna ile mwezi ama kuna ile mwaka unapata mtu anakufa, mtu anakufa, mtu anakufa. Kwa hivyo hiyo ni pattern pia ambayo unafaa kukabiliana nayo. Amen. How do patterns operate? Number one, bloodline covenants. Amen. Kwa hivyo, what is a covenant? A covenant is a spiritual agreement between God or with other powers. Kwa hivyo, in many families kuna zile maagano ama kuna zile covenants ambazo ziliwekwa through sacrifices, through rituals ama through oaths, ama kupitia kwa kuapa. Kwa hivyo hizi ni maagano. Kwa hivyo kwa wakati umeweka maagano, umefungua a legal access ama umefungua a legal door ili hii pattern iweze kupenya mahali pale. Amen. Genesis 17:7 inasema aje? I will establish my covenant before me, between me and you and your descendants. Kwa hivyo through that covenant, huyu ni Abraham, I will, nika kwamba niteka agano na wewe, niteka agano kupitia mimi na wewe na kizazi chako. Kwa hivyo hii ni ilikuwa agano ya baraka, na kwa hivyo hii agano ikaendelea na ikaendelea. Amen. Kwa hivyo there are families that every generation. Kwa hivyo kuna ile pia kuna zile pia maagano ambazo ziliwekwa na watu pia hawajui. Maybe kuna kizazi ambacho hapo awali kiliweka maagano na ndio maana siku ya leo unapata yani mnateseka, lakini unashindwa kwa nini? Yani unapata sexual immorality, unapata yani ndoa isimami, yani kuna kutoka kwa ndoa ama kuna kutoka kwa ndoa, yani unapata mtu asimami na ndoa. Kwa hivyo maybe kuna blood and covenant ama kuna maagano ambayo iliwekwa mahali pale hapo awali bado inasema mpaka siku. Maybe kuna milango ilifunguliwa na isipo confrontiwa itaendelea zaidi. Number 2, how do patterns operate? Repeated behaviors. Kwa hivyo hapa tunapata katabia, unaona kakudanganya, yani mtu amekuja na katabia kakudanganya, bado watoto wako wameinherit, watoto watoto wake wameinherit. Maybe kuna katabia, yani ndoa hazisimami, unapata mwanamume ama mwanamke anatoka nje ya ndoa, aka ni katabia unapata bado kanaendelea na kanaendelea. Amen. Kwa hivyo patterns operate through repeated behaviors. Nimesema mambo ya Genesis 12:11, mambo ya line. Namba unaweza pata pia anger issues. Unapata labda babu yako yani alikuwa mtu wa kukasirika, unapata naye mtoto wake amechukua hiyo pattern, unapata pia mtoto wa mtoto wake amechukua hiyo pattern. Wa pia kupata mimba ya mapema, unapata hiyo pattern bado, kwa maana kuna mtu alipata mimba hapo awali. Kwa hivyo hizi ni behaviors ama zile behaviors ambazo yani mzazi alikuwa nazo ama babu alikuwa nazo bado zimerepeat itself. Amen. Na kwa hivyo you are the family intercessor. Kwa hivyo in every family there's that one child always receive dreams of his father. Kwa hivyo pia nimesema katika kila familia kuna ule ambaye huwa anapata ndoto, yani anapata maono kwa ile territory pia ambayo ametoka juu ya familia. Amen. Kwa hivyo family intercessor, who are these? They stand in the gap and contend and contend for others. Kwa hivyo wao ni wale ambao wanasimama na kuomba juu ya watu wengine. Kwa hivyo an intercessor stands between God and people, speaks when others cannot speak, Fight battles others do not understand and carry burdens others do not feel. Kwa hivyo intercessor wani wale ambao wanasikia wako na mzigo ndani mwao ambao wengine hawaoni. Yani unaona tu familia yako ikiteseka, unaona siblings wako wakiteseka, na yani unakuwa na hiyo uchungu. Amen. Na kwa hivyo unapigana vita ambavyo wengine pia hawajui, yani unapata vita, yani unapata unachukua mambo kama hayo. Wewe ndiye family intercessor of your family. Ezekiel 22:30 inasemaje? I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap for me. Kwa hivyo wewe ndio suluhisho, ama you are the one that will stand for the gap and intercede for your family. Amen. Kwa hivyo biblical examples za kwamba Genesis 18:23 tunaona hapa ni people that interceded for their families. Unaona ni Abraham ali intercede for Lot, kwa maana Sodom and Gomorrah ilikuwa inakuja kuangamizwa, lakini Abraham akaweza kuintercede for his brother, sijui ni brother ama ni cousin, Lot. Exodus 32:11 hapa tunaona wakati Musa alikuwa anataka kuangamiza wana wa Israeli, Mungu alikuwa anataka kuangamiza wana wa Israeli, Musa alisimama na akasema usiwaue. Kwa hivyo one man stood and a whole generation was preserved. Amen. Tunaona Job 1:5 hapa tunaona ni Job aliweza pia kuoffer burnt offerings juu ya watoto wake, ya kwamba sijui ni kila every year ama every day, ya kwamba alikuwa anaenda kutoa dhabihu za kuteketezwa juu ya familia. Kwa hivyo huyo alikuwa family intercessor. Amen. Na kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba wewe ni umeaminiwa. Kama umepokea wokovu, wokovu si kwenda mbinguni peke yake. Wokovu si kusema ati Yesu ni Bwana, ama wokovu si kupokea maisha marefu. Wokovu ni wewe na watu wenyu. Kwa hivyo ni wewe umeaminiwa kuokoa wewe na watu wenyu. Amen. Kwa hivyo you are chosen because you feel that pain. Kwa hivyo ulichaguliwa kwa maana ulisikia uchungu wakati watu ukiona watu wenyu masiblings wako wanateseka. Ulichaguliwa kwa maana ulionekana kwamba unaomba ama unalia juu ya familia yako, juu ya watu wenyu. Kwa hivyo ulichaguliwa kwa maana ulitamani pia kuona mabadiliko. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ulichaguliwa kwa maana uliona watu wengine hawaoni ile mambo ambayo unapitia. Ulichaguliwa kwa maana uliona ya kwamba watu wengine hawaelewi ile mambo ambayo mnapitia. Ulichaguliwa kwa maana ulionekana ya kwamba ni wewe suluhisho ama ni wewe ndio chanzo cha kuinuliwa kwa familia yako. Nimesema mfano ya ule kijana ambaye alikuwa Tito, ambaye yes alikuwa anapitia haya mambo magumu, alikuwa anasikia uchungu kuona familia yake ilikiteseka, lakini yeye ndio alikuwa amechaguliwa. Amen. Kwa hivyo nikimalizia niseme aje, you are the barrier breaker. Micah 2:13. The one who breaks open will come up before them. They will break out. Kwa hivyo a barrier is anything that stand between the stand and says ya kwamba no one in this family will stand and no one in this family shall be blessed. Kwa hivyo you are the barrier breaker. Wewe ndio uta break hizo barrier, wewe ndio uta break hizo limitation, wewe ndio uta break hizo patterns ambazo unaziona katika kizazi chako. Mfano ni apostle moja ambaye alisimama kama barrier breaker, alisimama kama family intercessor, na wakati mandugu zake walikuwa wanapitia mambo magumu, hakuna ambaye alikuwa angeweza kufika university, lakini huyu apostle akasimama na aka intercede na aka break hizo barrier ama hizo pattern, na kile kizazi ambacho kilikuja waliweza kufika university. Amen. Kwa hivyo you are the barrier breaker that will go before and break every barrier, na kwamba wewe ndio utasimama na uweze kuvunja hizo vizuizi ama hizo vikwazo ambavyo vilisimama na zikasema kwamba hakuna mtu yeyote ataolewa, hakuna mtu yeyote ya kwamba atafikisha miaka 25, hakuna mtu yeyote ambaye atakayeinuliwa katika familia. Tangaza na useme mimi, wewe ndio mwisho, ama wewe ndio mwisho, ama wewe ndio mwisho, na hakuna mtu yeyote atapitia hii mambo tena. Amen. Kwa hivyo God raised you to be a barrier breaker. You are raised to break those barriers. You are the one that will go further than your father. You are the one that will break what stopped your mother. You are the one that will break you will break what caused your siblings even not to go further. Amen. Kwa hivyo salvation isn't just for yourself, it is for your whole family and your whole household. Amen. Kwa hivyo umeaminiwa.
Intercede for your family ama uombee familia yako. Kwa hivyo kwa wakati chache wacha tu tuombee familia zetu, wacha tuinuke na tuweze pia kuombea familia zetu, tuombee mandugu zetu na masiblings zetu. Kwa hivyo wacha tuinuke na tuweze kuombea. So Baba Mtakatifu, tumekuja Bwana majeshi, tumeinuka mbele zako Bwana mabwana, tukiombea pia familia zetu, pia tukiombea Bwana majeshi wale ambao tumeitanishwa na wao Bwana mabwana, Mungu wangu na babangu, wacha wale ambao Bwana umechuza ama wale ambao pia umewachagua Bwana majeshi, wacha wainuke, wacha Mungu wangu wajijue Bwana majeshi, wacha wajifahamu ya kwamba umeinua Bwana majeshi kuwa barrier breaker, kuwa battlers, kuwa family gatekeepers, kuwa family intercessors. Father Jehovah, let them arise and contend for their family. Let them arise and pray for their families in the mighty name of Jesus. That every family pattern that is in my family, Father Jehovah, I decree it is broken down. Ya kwamba kila mizunguko ya divorce, mizunguko ya addiction ambayo Bwana majeshi ya kwamba inatawala katika kizazi changu ama inatawala mahali nimetoka, Bwana majeshi, wacha ianguke katika jina la Yesu. Bwana majeshi, nimeombea pia mandugu zangu, nimeombea pia maanko yangu, maanti wangu Bwana majeshi, nimewakabidhi mikononi mwako Bwana majeshi, ya kwamba ukawabariki, ukawainua Bwana majeshi, ya kwamba kila mizunguko ambayo inawafuata Bwana majeshi ikaweza kuanguka katika jina la Yesu Bwana majeshi. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen, amen, amen.